Rachel kizunguzungu mpaka siku tumwage leaders ndo mpe maua yake.
Eh.
Leo hii eti Rachel anaonekana ni legendari. Nani aliyeleta kasumba hiyo ya kusema kwamba hawa ni malejendari, ni wanamuziki wa zamani, wamechoka, tusiwape show?
Yeah.
Sisi wote tulipambana. Tena kipindi chetu ilikuwa ni njaa kali, eh?
Okay.
Mtu hakuna hata hizi, yaani ukinywa bia ni anasa na unatembea kwa miguu unaenda studio.
Okay.
Either kwa Master J utaenda mpaka Masaki, utapanda basi mpaka Masaki ufike upange foleni. Ukienda kwa Majani, mbwa wake wale yani wasikuone pale getini. Mara ametoka amesema, ehe, umekuja una appointment mzee.
Eh.
Yeye mwenyewe tu alikuwa anatisha Baba Paula. Lakini hebu ona sasa hivi eti watu wanathubutu kumfananisha Juma Nature na Marioo.
Eh?
Usimuone Nuhu Mziwanda analalamika, analia, hana msaada. Ndivyo ambavyo mama yake Chidi Benz anavyo feel kwa mtoto. Alafu leo hii mnataka Chidi aendelee kuwa mkubwa wakati nyinyi wenyewe mnamkataa.
Naam, huwa ligani kokote pale ulipo. Sijui unanifuatilia kupitia Facebook ama TikTok au Instagram au vile vile kule YouTube. Basi wewe pia utakuwa mshikaji wangu wa nguvu na utakuwa unaitakia mema Lokoma TV na Lokoma Radio. Bado tunaendelea kuzungumza na watu wetu wa nguvu kabisa, watu wanaotufanya tuburudike, tuondoe stress zikiwa za maisha, za mapenzi, za kifamilia. Wanamuziki ndio wanatufanya sisi, watufanye tuwe kabisa kabisa. Ukisikiliza ngoma ya Amole basi utaenjoy, ukisikiliza ngoma gani basi utaenjoy. Na leo ndo tuko naye hapa, karibu katika studio za Lokoma TV na Lokoma Radio. Karibu
Asante.
Baby Mada, uzeeki
Yeah, that's my name. Nizeeke niende wapi? Nazeeka na
na nini na uzuri wako.
yeah.
Ha, kibibi. Okay, niko na kibibi.
Bado wanakwambia 30s are the new 20s.
Eh?
Kwa hiyo hivyo.
Ndio imefanya nini?
Yeah, yani sasa hivi mid 30s ndio ni kama 20s tu.
Sasa hujafika huko
Of course niko kwenye mid 30s, si ndio?
50
We. Kwenye 50 bado.
karibu, au ndo kimya kingi kina mshindo
I'm good, I'm good. Amna, tushatoka kwenye enzi za kiki, sasa hivi tunafanya kazi.
natural, sio?
Exactly.
Anyway, kilichonifanya ni kutafute mrembo wewe ama fundi wewe wa kuimba wa kike hapa nchini, maoni na maombi ya wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wa YouTube kule, wakisema jamani, Baby Mada yuko wapi na nini na nini na nini, imekuwa kero sasa.
Ndio.
Nikasema Baby Mada nani bwana, huyu ni nani? Unaloga hadi wa mashabiki.
No, mashabiki nadhani wanajua mziki mzuri especially kwa sasa hivi kwa sababu mwamko upo.
Okay.
Ehe, sio kama vile zamani walikuwa wanapenda kulishwa.
Okay.
Ile kasumba sasa hivi ya watu tu wanafuata, yani wanasema mkumbo, sasa hivi haipo. Watu wanajua mziki mzuri na ndio maana watu wanakumbuka mziki wa zamani.
Okay. Oh yes, sure.
Yeah.
Sure. Sasa kama ni hivyo, kitu gani kimekufanya ukae mbali, ukae kule, ukae kando na music?
Cha kwanza kabisa wanakwambia go where you are celebrated, not where you are tolerated.
Okay. Ah.
Yeah. Unajua hakuna kitu kinauma kama vile sisi wote tulipambana. Tena kipindi chetu ilikuwa ni njaa kali, eh?
Okay.
Mtu hakuna hata hizi, yani ukinywa bia ni anasa.
Okay.
We use just to drink hizi,
Sio luxury.
bia ni anasa. Kwa hiyo yani hizi vitu ngumu ngumu, eh?
Sio luxury.
So tulikuwa tuna, yani mtu hata huna, yani wanasema nini, kutafuta vibe, na unatembea kwa miguu unaenda studio.
Wow.
Either kwa Master J utaenda mpaka Masaki, utapanda basi mpaka Masaki ufike upange foleni. Ukienda kwa Majani, mbwa wake wale yani wasikuone pale getini. Mara ametoka amesema, ehe, umekuja una appointment mzee.
Eh.
Yeye mwenyewe tu alikuwa anatisha Baba Paula.
Ali Baba Paula. Eh?
You see, though nilifanya naye kazi, yani ni mtu mmoja poa sana. Siku hiyo nilikuwa natetemeka lakini it was nice.
Okay. Okay.
Studio ya zamani haikuwa kama sasa hivi. Yani ukienda sehemu zote nazokuambia, sijui kwa Makochali, kwa nani huyu mwingine, Maji Man Water, umeona Mika Mwamba, yani sio sehemu Enrico, aya yule nani yule mwingine Congolese ambaye pia alihusika kwenye Amore, Anaitwa nani?
Yes, man water. Enrico. Komorieni Shente Tambaa.
Shente. Kwa hiyo studio ilikuwa ni kama mahala patakatifu.
Yes.
Yaani ukiingia studio kweli umevuka kigingi.
Okay.
Kwa hiyo haikuwa kazi rahisi kuwafuata wachonga barabara, na kulikuwa kuna love sana.
Okay.
Yaani mimi nikikutana na Sugu, nina uwezo mimi wa kwenda kulala kwa Sugu nyumbani.
Okay.
You get it? Kama brother.
We seriously, hakuna kingine kinacho happen.
Yeah, yes, na hakuna kitu kingine chochote. Yaani anatuchukulia sisi kama watoto wake.
Okay.
Angalia, yani wasanii wengi sana wamekaa kwa Sugu Sinza. Yeah. Pale ilikuwa kama familia, yani yule sijui house girl wake akipika anapika yani chakula cha familia. Kila msanii anaenda yani kupata baraka pale, kwa sababu that was our daddy.
Okay.
Ukiangalia Professor J kwake tumemsumbua sana Kijitonyama.
Okay.
Yeah. Ilikuwa daddy daddy ananunulia watu chakula cha mchana, cha usiku. You see? Hizo vitu ni vividly, ya?
Yeah.
Lakini sasa hivi umeona hakuna upendo tena.
Ndio, yeah, okay.
Sisi tulikuwa tunawaheshimu wale kama brothers. Yani haiwezekani na is an abomination kusema kwamba eti unaenda kwa Professor J unasema huyo legendari mwanamuziki wa zamani. Umeona? Lakini sasa hivi sisi tunaitwa wale wamechoka, wanamuziki wa zamani.
Wamepotea.
Nani aliyeleta kasumba hiyo? Kama sisi, mimi nilikuwa nikipata chance ya kwenda hata kuimba hata karaoke nyumbani lounge, nataka Lady Jaydee anione. Ninavyosalimiana naye, nasalimiana na dada mkubwa.
Okay.
Shikamoo sister, uko poa? Naweza nikaperform leo kwenye bendi yako ya Machozi. Yani kuna siku tuliperform mimi na Maunda. Yani ilikuwa that was our dream.
Oh.
Tukienda kwa Banana Zorro, though alikuwa ni kaka ya marehemu Maunda, sorry, rest in peace.
Yes, rest in peace.
Ya, yani huwa anajisahau, nadhani kama vile tuko naye tu ya.
Bado yupo. Da, mapenzi ya mwanangu, eh?
Yeah, she was my best friend.
Yeah.
Kwa hiyo imagine yani ile heshima. Kulikuwa na upendo, kulikuwa na heshima, yani unamheshimu mtu kutokana na ranki yake, kwamba huyu amenizidi. Mimi mshikaji wangu ni Juma Nature, lakini yani yes, yani mshikaji wangu kishenzi.
Kiroboto. Kiroboto. Acha kuniambia hizo habari wewe mtoto.
Yeah.
Seriously?
Kabisa, yani ilikuwa tena imebaki kidogo tu nijiunge na wanaume family.
Kasimu.
Kwa hiyo ukiangalia maisha tuliokuwa tunaishi yalikuwa ya upendo na heshima. Tulikuwa tunawaheshimu sana watu waliotuchongea barabara.
Yeah.
Mimi nilikutana na Dola Soul, I was like wow, ndio huyu. Yani lakini hebu ona sasa hivi eti watu wanathubutu kumfananisha Juma Nature na Marioo.
Huh?
Unathubutu kumfananisha labda Mheshimiwa Temba na nani hawa, Young Killer sijui nani.
Darasa.
Ya uwezi.
Eh?
No, Darasa ni sisi, ni kizazi chetu.
Ah, yeah, Darasa ni Tekienu, eh?
Ya, ni kizazi chetu.
Oh, yes. Yeah, in Tekienu.
Umeona? Darasa, Diamond, sijui Barnaba, Amini, wote ni sisi kizazi cha kati.
Okay. Ah, yeah, of course unaweza kusema
Si? Hawa kizazi kipya sasa.
okay, unamkompea labda na nani na sijui Young Lunya.
Yeah, imagine.
Okay.
Umeona? Ilikuwa ni abomination. Yaani mimi sasa hivi unicompare na Abigail. Sitaki ugali. Sijui ugali. You get it? I say.
Eh?
Umeona?
Dharau.
Ni dharau iliyopitiliza. Yaani ni dharau. Umeona ni nani aliyeleta kasumba hiyo ya kusema kwamba hawa ni malejendari, ni wanamuziki wa zamani, wamechoka, tusiwape show?
Yeah.
Kwa sababu mwanamuziki ni show na mashabiki ndio vinavyomweka hai na kusapotiwa kwenye hizi platform zote, YouTube and wherever. Kama hapati support, what do you think ata survive vipi?
You can't.
Sawa, sisi wengine tulijiongeza, kwa sababu mimi nilikaa nikaangalia nikasema nimesoma miaka darasa la 7, then miaka 4 form 4, 2 form 6, miaka 3 chuo, mmoja awe, nikasema nikikaa hapa naweza nikawa crazy.
Nitakufa njaa.
Yeah, no, yani apart from that ni kwamba wana kufrustrate.
Okay.
Yani mfumo uliletwa ikawa hawa sio, hawa hawawezi. Tuwachukue wale wengine. Nani alikuambia kipaji kinakufa? Nani alikuambia kipaji kinaoza? Kama Bi Kidude ameimba mpaka na miaka 90, sijui anakaribia 100. Nani alikwambia? Unless labda umepata kansa ya koo ama koo limepata hitilafu, that's all.
Of course.
Gurumo yule pale amekufa, lakini ni mwanamuziki.
Yes. Yeah.
You see, TX Moshi, achilia mbali hao waliokufa, King Kiki, mpaka alivyokuwa mzee wetu yule, mpaka alivyokuwa yuko taabani kabisa, lakini alikuwa anaimba.
TX Moshi. Yeah. Yeah.
Ni gift, is a talent from God. Kwa nini basi watu wanalazimisha, yani uonekane hauna thamani? Kifo cha mwanamuziki huyu nani, Mandojo, aliuawa kwa sababu ya nini?
Mandojo.
One of the reason ni kwamba hathaminiki, alikuwa hathaminiki kwa sababu laiti yule mlinzi angeweza kuwa anamjua ile heshima kwamba huyu mtu labda hayuko sawa, lakini huyu ni mwanamuziki Mandojo, huyu sio mwizi.
Washapuuza. Usimwizi.
Hiyo yote imeletwa kasumba. Ndo maana sasa hivi kukutana na Crazy GK hakuna mtu ambaye atamthamini. Ndo maana hata TD anakuaga tu anawapa kubwa, kwa sababu yes, kigogo yeah, watu hawathamini.
Kigogo. Ana
Nenda nchi za nje, hata tu Nigeria, Fela anaheshimika, ni kama baba ya muziki na ameshafariki. Lakini leo hii sisi mpaka mtu aingie kaburini ndio watu wajue kwamba thamani ya yule mwanamuziki ilikopo vipi. Yuko wapi Pipi? Yuko wapi Vumilia?
US
Yuko wapi nani yule? Ngoja. Yani kuna watu walikuwepo pale THT.
yani ni top talent, top talent.
You see? Yeah. Umeona top talents, yes. Rachel Kizunguzungu mpaka siku tumwage leaders ndo mpe maua yake. Leo hii eti Rachel anaonekana ni legendary.
Reisi.
Achilia mbali at least kina Ray C. Yes, of course.
Tunazungumzia top talent.
Yeah, top talents, yes.
Kwa sababu Reisi ndo amemuinspire nani Rachel.
Rachel hata mimi ameniinspire. You see, sasa just imagine leo hii eti unamtoa Ray C kwamba anatoa nyimbo mbaya.
Yes, so yeah.
Ukiangalia tena yuko very advanced na nzuri zaidi, anarekodia nje na nadhani vifaa viko very advanced. Nyimbo mbaya vipi? Ina maana wimbo wake haupewi promo ile uliokuwa unapewa.
Yani si Big G washatema.
Ehe. Yeah. Kwa hiyo sasa kama haupewi promo lazima utaonekana huu wimbo ndio sio.
Si yeah.
Kwa nini mnatufosia nyimbo zinginezo ambazo pengine hata hazina maadili? Lakini wimbo unavyopigwa kila siku ndivyo unavyoshika masikioni mwa watu, wanaanza kuipenda.
Yeah, watu wanapoadapt wanapoa.
Umeona? Sasa kama upige nyimbo ya Baby Madaha alafu unategemea Baby Madaha aendelee kukaa kwenye mziki, huo si ni uchizi?
Anyway, Bi Madam, umeongea fact nyingi.
Yes. Yeah.
Sasa unafikiri ni watu gani wa hovyo wanafanya hivyo sasa?
Cha kwanza kabisa, ilikuwa ni mfumo. Ulikuwa ni mfumo ambao ulikuwa umewekwa ambao ukawa supported na medias. Tena medias kubwa. Usimuone Nuhu Mziwanda analalamika, analia, hana msaada, lakini kesho kesho kutwa akiamua kujizuru ama akaamua kutopea kwenye uraibu, watu wataanza, yule si tunaona wanamuziki wa zamani wamechoka. Mfumo. Ni wachache sana waliogundua kuna tatizo kwenye mfumo. Namuona Peter Msechu anavyoimba nyimbo za serikali na maombolezo, mnamuona ni mjinga, lakini anapata hela. It's better more than kusema kwamba niimbe hizi limelight songs ambazo nitaenda kuweka kwenye queue. Yaani unamtoa mtu anayeimba na band kama Peter Msechu, unaweka Video Vixen, kisa amekuja na kick kwamba anatembea nusu utupu, kwamba hii ndio inauza. Kwa hiyo muziki wetu sisi wa Tanzania tunaua sisi wenyewe kutokana na kupenda kasumba.
Okay.
Ehe, unathamini muziki wa Nigeria, kina Davido, sijui kina Burna Boy. Ehe, lakini mwanamuziki wako huyu hapa unashindwa kumlipa. Yaani Juma Nature akitoa muziki unaonekana muziki loko wa Uswahilini wa kishenzi, lakini wa Burna Boy unaonekana ndo class na unapewa airtime. Ni huzuni.
Fresh madini umetema. Angalia usimalize mgodi. Yeah.
Aha.
Anyway, lakini Mheshimiwa Naibu Waziri wa Habari na Michezo Hamis Mwinjuma aka Mwana FA anapambana sana kile chuma kuhakikisha wale malejendali wale hadhi yao na heshima yao ipatikane, akiungana na Mheshimiwa Sugu katika ile Honor of Bongo Flava.
Honor of the Bongo Flava.
Yes, unaona hizo jitihada za nguvu. Sasa na nyinyi watu wenye uweledi, wenye uelewa, mnajua mambo, mnatakiwa sasa muwe unit.
Ili kuweza kuwapa heshima yenu ibakie kwa pale. Sasa nyewe mkijitenga, wachache wakipambania, huoni kama mnazidi kujikaanga wenyewe kwenye kalai la moto?
Kwenye kizazi chetu hakuna mtu anayejitenga, trust me. Watu wote wamefurahia na watu wote wako willing, lakini kumbuka ile ni kila mwisho wa mwezi. You see, it's a monthly. Lakini what's about kuanzia tarehe 1 mpaka 30? Je, legendary anapewa heshima yake? Kumbuka ni mmoja mmoja, wapo wengi. Inaweza ikawachukua miaka 15 malejendari wote kuisha.
Sawa, nyinyi malegendary mna unity, mnakutana somewhere mkajijadilia nini career yenu, mkajadili ile handback yenu,
Yeah. The truth ni kwamba yeah, mostly tupo kwenye kundi la Bongo Flava, tupo kwenye umoja wa Bongo Flava, tupo kwenye Tuma, lakini wengi wamekata tamaa. Ndio maana nakwambia hakuna kitu kinauma kama ulipambana, ukaonekana, ukapata mashabiki, alafu baadaye kama mashabiki wakakususa hivi, wakakutema, una feel rejected. Mwisho wa siku unakuwa depressed. Mwisho wa siku ndo unaingia kwenye uraibu, utachagua pombe, unga, kwa sababu mwili na roho zinasononeka kwa kipaji ambacho hata wewe mwenyewe hukukiomba, ila Mwenyezi Mungu ndo alokupa.
watu
Ukatumia nguvu zako nyingi, na wengine kama unavyosikia sio za kina Diamondplatnumz kwamba mamake aliuza switch yake waingie studio. Just imagine, asingekomaa, asingepitia mifumo huku na huku kujipambania, alafu na yeye tuseme zi leo. Niambie mama yake angekuwa na feel vipi? Yeye mwenyewe angekuwa na feel vipi? Ndivyo ambavyo mama yake Chidi Benz anavyo feel kwa mtoto. Alafu leo hii mnataka Chidi aendelee kuwa mkubwa wakati nyinyi wenyewe mnamkataa. Anajaribu kutoka lakini anaonekana huyu bado hajapona.
anarudishwa.
Huyu bado hajapona bwana. Huyu bado. Unamsaidiaje? Anafanyaje? Anakuwa depressed, marafiki wanamtenga. Kumbuka jamii yetu sisi haijaelimishwa jinsi ya kuishi na watu wenye uraibu.
Yeah. Kwenye uraibu, good.
Mtu akionyesha tatizo lolote watu wanamsegregate.
Sure.
Yaani ni kuna stigma moja ya hatari, yani ni zaidi hata ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi. Yaani watu ambao ni waraibu hata kwenye mambo ya msingi tu hawaitwi. Hata tu elimu hii ya kupiga kura, kusema kwamba umuhimu wao wa wao kuchagua kiongozi, wanaonekana ni watu wa ovyo. Ushawahi kufikiria hiyo?
Bwana, kwamba usimalize madini, mgodi ukabakia empty ukafungwa.
Yeah.
Anyway, so sasa turudi hapa. Katika career yako ya muziki wakati ule una bamba na Hamore, ilikupatia watoto wangapi?
Ndio. Hapana. Kitu nilichoamua ni kwamba nitapata mtoto ndani ya ndoa, na nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba nimefanikiwa kufunga ndoa.
Okay.
Ya, nina almost kama miaka 3 nadhani nikimaliza mchaka mchaka hii, maanake unajua huu mwaka wa mchaka mchaka lazima tumuweke mama kileleni. Kwa hiyo mimi ni kada, kwa hiyo huu mwaka nitakuwa na mbilinge mbilinge nyingi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akinijalia mwakani inshallah nitakuwa nimetulia.
Okay.
Unajua hiyo kitu sio kukurupuka. Ya, kwa hiyo mtoto sio kukurupuka, lazima yani ujipange wewe mama kama mama, ya upange na muda wako.
Hiyo. Okay.
Nimemaliza sasa vitu vyangu vyote nilivyokuwa navipambania, nina pesa ya kwenda hospitali, haya nikae kitako nilee mtoto.
Okay.
Ya.
Sawa, kipindi kile uko katika njia, uko katika mstari. Kuna jamaa alikuwa anakusumbua sana. This time wako wapi hawa jamaa?
Wakina nani sasa? No, tayari ukishakuwa mke wa mtu kuna vitu utaacha, kuna boundaries utakuwa nazo, huwezi kuwa vile vile. Ya, alafu ilikuwa ni kipindi cha uteenager, lazima upitie hicho kipindi. Sio sasa usitongozwe kipindi ambacho cha ujana unakuja kutongozwa ukiwa sio uzeeni, utu uzimani.
Uzeeni. Ah, bibi, uzima nini?
Sasa si yatakuwa ni mambo ya ajabu. So far kutongozwa lazima utatongozwa, wewe ni mwanamke, alafu as long as kama unavutia na uko sawa, why not?
Okay.
Yeah.
Anyway, safi sana, mimi na enjoy sana kupiga story na wewe mtu wangu, kwa sababu mjanja sana, msela sana, muuni sana, sister du sana, yote unayo, ndio eh?
Okay. Uh-huh.
Eh?
Mhm.
Anyway, turudi sasa hapa. Nyinyi ni mastaa.
Mm. Mhm.
Haijalishi mmepita, mupo au mnakuja.
Mm.
Of course watu wengi wanaashua kwamba anachokifanya Baby Madaha star ndio better more than, na yeye anatamani kufanya nini?
Ndio. Mhm. Mhm.
Kufanya hivi.
Hii swala la mahusiano nyinyi mnayoingia, iwe ya ndoa au tu ile ubachela, kuyaonesha kwenye mitandao alafu mnakuja mnaya block down, mnakatika kwa kashifa na nini, hizi ndoa za mastaa kuvunjika vunjika kama sasa hivi ilichotokea kwa Zailisa, ile ina impact gani kwenye jamii ama ina shida gani kwenye jamii ambayo nyinyi inawachukulia kama kioo cha jamii, kile mnachokifanya na yeye anataka kufanya?
Okay, kwanza ukiwa star we ni kioo, na ukiwa kioo cha jamii ni kwamba maisha yako yanakuwa hadharani, unless uchague uwe ni mtu ambaye ni uko so private, yani ni mtu ambaye unapenda privacy ya ajabu, lakini itajulikana tu kwa sababu watu wanakufuatilia, bado una mashabiki. Kuna vitu ambavyo mashabiki wako wanatakiwa wavijue, vitu vya tunasema ni social ya? Kwa mfano ndoa yako, mume wako ni nani, umeona, familia yako ni ipi, kazi zako ni zipi, kwa sababu lazima tu kutakuwapo na hivyo. Umefanya leo concert, haya mume wako na mtoto yupo pale, lazima utatambulishwa. Kwa hiyo ni ngumu sana kuepuka kwa uwenzi kujulikana hadharani. Shida inakuja pale mahusiano yatakapoingia dosari, jinsi mtakavyoachana, jinsi mtakavyo handle. Hilo ndo tatizo. Mambo ya kujibishana, matusi, sio tu yatakuaffect wewe, lakini yataaffect mpaka watu wote wa karibu wanaokuamini. Nakumbuka issue ya Harmonize, picha zake zilivyovuja ilimkosti yeye ubalozi, alipoteza pesa. You see, ni mahusiano yaliyofanya.
Yeah.
Kitu gani kilichomfanya amtumie huyu mtoto mara mambo yakavuja? I don't know. Lakini umeona ni mapenzi ndio yaliyofanya, alipoteza pesa nyingi na kuaminika tena itachukua muda, kwamba tutampa tena huyu brandi, hawezi tena ikatokea sekeseke jingine. You see?
Inakuwa ile trust inapungua ile.
Haya, tukija kwa Zailisa na Manara, ilikuwa vizuri kwao kuachana kwa amani. Yaani ningekuwa mmoja kati ya wao, ina maana kwamba ningechagua especially Zailisa, ningekaa kimya, alafu muda ungeongea. You see?
Okay.
Lakini kujibishana au kutoleana siri, unajua mkishare kitanda kimoja, mmeshare tayari, nyinyi ni wanandoa, ina maana mnawadhalilisha watoto wenu, mnajidhalilisha nyinyi wenyewe, mnaondoa uaminifu. Kuna faida mbili, sawa. Ya kwanza, mtu mmoja hatopata mtu mwingine atasema nikienda kwa yule sawa nampenda, lakini inawezekana tukakorofishana kidogo tu, alafu akanitolea vitu vyangu vya hadharani au yeah.
Au nikisema hivi Baby Mada kwamba mademu wote wanaokwenda kwa Manara wanafata opportunity to soma mapenzi, nitakosea?
Sidhani, kwa sababu tusiwasemee, kwa sababu hatujui nature ya mapenzi yao. Inawezekana kabisa kila mtu anayeingia kwenye ndoa, sidhani kama unaingia ili uachike, unaingia ili mfanye mafanikio, mfanye maisha, muendelee vizuri. Sasa inapotokea sintofahamu na sababu kama zile zilizotajwa, ina maana ni ngumu mtu kuvumilia. Na uzuri kwa wenzetu Waislamu wameweka kitu talaka, kwamba bwana, kama riski imeisha, mashallah, endelea na safari, haina haja ya mimi ni kutusi ama nini.
Yeah.
Yani talaka imewekwa ili kusawazisha mambo, kwamba kila mtu isije ikasababisha kwamba Manara amchinja mkewe, ambanika sijui na zile nini zinaitwa magunia mkaa.
Clear.
Ndo maana ya talaka.
Yes.
Umeona, ili kuepusha dhahma zingine.
Zitokee.
Ukishatoa talaka haina haja ya kuongea, sababu zinabaki nyinyi wawili.
Piga.
Hiyo itakupa wewe heshima na vile vile italinda utu wako. Yaani mtabaki mwenye mapungufu ni utajua, aha, huyu fulani mwenzangu ni mchoyo, sawa. Huyu mwingine hana adabu, hana maadili, sawa. Lakini between us. Lakini mnavyoitoa nje, ina maana wewe mwenyewe watu watakujaji. Kama wewe umeweza kutoa madhaifu yake, wewe madhaifu yako je? Who knows? Hapo hajaongea. Akiongea ina maana itakuwa ni balaa.
Bara juu ya bara. Anyway, watu wangu wa nguvu kokote ambapo mnaponifuatilia mchizi wenu nikiwa na dunda dunda hapa na mrembo bibi aliyewika sana kipindi cha ujana wake kwenye Bongo Flava, lakini pia msisahau bibi huyu aliokotwa na BSS.
Yeah. Ndio.
Uliokotwa. Ukokotwa?
Nilienda mwenyewe.
Uliokotwa.
Ukokotwa?
Nilienda mwenyewe.
Anyway, Baby Madaha bado niko naye ndani ya nyumba katika studio hizi za kisasa kabisa za Lokoma TV, Lokoma Radio. Kama unanifuatilia kwenye Instagram, fanya pia kusubscribe, kulike na kucomment, lakini vile vile Facebook kule fanya hivyo hivyo, lakini vile vile hadi TikTok pia fanya hivyo hivyo, lakini unyama mwingi nenda kaudondoshi kule mjini YouTube kule, ingia fanya kusubscribe, fanya kulike, fanya kucomment, alafu ndo ile utatuweka sisi mjini na utatuwezesha kuendelea kuwaita kina Baby Madaha wengi waendelee kumwagika pande hizi za Lokoma TV. Anyway, bado niko nayo huyu mrembo, ndo namaliza maliza naye tena hivi, ndo namaliza maliza.
Okay. Ndio.
Anyway, Baby Madaha, actual unakubali kwamba wasanii wa sasa wanafanya kazi kubwa ya kusimamisha na kutangaza mziki wetu pamoja na nyinyi kutengeneza njia?
Ndio. Sio sahihi kwa sababu ukiangalia top ambao wanafanya, achana na hichi kizazi cha kina Harmonize and whatever, anabaki ni Diamond, Alikiba and who else? Hicho ni sio kizazi cha sasa. So jibu unalo.
Okay.
It's us.
Okay.
Yeah, hata kama walitunyima tu, walitunyima nini wanasema platform, lakini bado kinabaki kizazi chetu ndio kinachoendelea.
Okay.
Diamond sio kizazi cha sasa.
Sawa, niambie kesho yako ikoje kwenye mziki?
Yeah.
Unarudi tena ama ndio forever?
Mimi kwenye Limelight music nimeshatoka. Right now nafanya mziki wenye malengo kwa ajili ya mashabiki wangu pamoja na chama changu na taifa langu.
Oh yes.
Basi. Kwa hiyo mziki wangu mimi sio wa mashindano tena. Mziki wangu mimi kwa ajili ya mashabiki, kwa ajili ya chama changu, kwa ajili ya taifa langu.
So kwa ajili ya mtonyo.
Yeah.
Mtonyo umeuweka pembeni. Mtonyo unjua.
Kwangu mimi nina shughuli nyingine zaidi ambazo zinanilipa zaidi ya ambavyo ingekuwa.
Yeah.
Nilikwambia go where you are celebrated, not where you are tolerated.
Okay.
Yeah, nenda sehemu ambapo yani wewe ndo boss.
Yeah.
Umeona, ukienda sehemu ambao unapambana sana kuwaaminisha watu kwamba mimi ni mzuri, mimi jamani naweza, huo muda haupo.
Sana. Haupo.
Utaendelea. Mimi sasa hivi kwa miaka nilofika siwezi tena kupanda kwenye majukwaa kusema put your hands up, yo yo, piga makofi, si nini, itakuwa ni upumbavu hali ya juu. Trust me. Mziki ambao sasa hivi naenda kufanya, nimeenda kwenye hotel ama kwenye dhifa, naimba mziki live, watu wako pale wamelipa viingilio vya maana.
Okay. Waheshimiwa madoni, watu fulani ambao wakienda chooni hawaandiki ngoma nalo kapita.
Exactly. Exactly. Yeah, unamwona LJD, nadhani sister ameonyesha mfano.
Sina kwambia, yani wewe umewakataa wale washikaji wakienda katika hoteli la, katika choo cha ukumbini ama wapi wanaandika ngoma nago kapita, ngayoma kachili.
Wale ni mashabiki zetu, wale wana concert zao. Kuna mashabiki tofauti tofauti, rangi tofauti tofauti.
Okay.
Shabiki wa Uswahilini msiwache, na wenyewe wanakuwa na concert zao, lakini hizo concert lazima zitakuwa zimedhaminiwa.
Okay. Yes.
Hapo sawa, lakini kuanza kwenda sijui chakatuchaka, takuja kudondoka kiuno kimekataa inakuja kuwa ni aibu.
Okay. Alafu nyumbani.
Lazima ubadilike kutokana na mazingira. Ndio maana mimi kitu cha kwanza nilichokifanya kwamba mimi naangalia legacy kwamba Baby Madaha sawa, mashabiki walinikubali wakatoa pesa zao wakanipigia kura toka tuko Bongo Star Search and mpaka sasa hivi wanaangalia kwenye YouTube sijui nini, lakini mimi nimewafanyia nini mashabiki wangu?
Sawa.
Ni legacy ipi ambayo nitaiacha hata siku nikaondoka hapa duniani? Ina maana ndo maana nikaanzisha taasisi inaitwa Voice of Women Organization.
Oh yeah.
Ya, ambapo ninasaidia na dili na wanawake, vijana, watoto na watu wenye ulemavu.
Okay. Oh my God. Ndio maana sasa hivi ndio maana ngoma unaoburuza ile si mchezo.
Yeah.
Nikasema Mungu wangu mziki huu wa Dando anaburuza hii ngoma. Anyway, nataka uniambie kitu kimoja. Blandina Chegula unamjua?
Yeah, of course.
Ni mtu wa namna gani?
AK Johari, right?
Yes.
Blandina Johari ni mtu ambaye cha kwanza anapenda ambience. Yaani ni mtu ambaye hapendi masikitiko, masononeko, si nini. Ni mtu amenyooka, anapenda kazi na anapenda luxury life.
Okay.
Yaani anapenda maisha, anapenda kutumia.
Akikasirika anakuaje? Ushawahi kumuona?
Unfortunately, yani mbali na Kuwa karibu naye muda wote sijawahi kumuona amekasirika. Yani amekasirika, amekasirika. Hapana, sijawahi. Labda kwa jinsi ambavyo tunavyoendelea kuishi, tutaendelea kumchunguza kuona kwamba akikasirika anakuwaje, lakini sijui kwa sababu labda tunakutanaga wakati wa furaha tu, I don't know. Sijajua, lakini namuona ni mtu ambaye yuko serious sana kwenye kazi.
Okay.
Ya muda wa kazi huwa hana masihara. Kingine ni mtu ambaye anapenda, yuko amenyooka. Tatu ni mtu ambaye anapenda kufuata ya kwake, yani sio mtu wa vikundi vikundi.
Yes.
Yeah.
Siku kija
So end of the day mi sijai kumuona amekasirika.
kusikia Blandina Chagula anaapishwa kuwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, utastuka.
No, sitastuka kwa sababu ameweza kumanage sehemu kubwa kama hii, then why not?
Kwa nini?
Kwa sababu kama unaweza kumanage wasanii, kama unaweza kumanage waandishi wa habari, wananchi wanakushindaje?
Anyway, yes, huyu jamaa bwana aishiwi mate mdomoni, na tutakesha hapa, si ndio mtu wangu wa nguvu?
Exactly. Mimi moja ya fani yangu ndo hiyo, yaani mbali na nilisomea politics, lakini moja ya kitu nilichosomea ni journalism. Kwa hiyo hapa tupo kwenyewe kabisa.
Okay, sawa. Hivi punde nitaka nisahau mshikaji wangu.
Ndio.
Hivi punde tumepata msiba wa binti ama msanii wa kike ambaye anafahamika jina maarufu sana kama Karina.
Yeah. Karina, yeah.
Huyu dada aliteseka takriban miaka 9 akiwa kitandani anapigania uhai wake na amechangiwa sana.
Ndio.
Alifanya upasuaji wa tumbo mara nyingi, lakini haikusaidia. Hivi mara mwisho tu alipata bahati ya kusafirishwa kupelekwa nchini India kwenda kufanya upasuaji mkubwa sasa, ambao alikuwa na imani na Watanzania wengi tulikuwa tuna imani atavuka, lakini binadamu anapanga ila Mwenyezi Mungu anashoka.
Ndio. Mwenyezi Mungu ana, yeah, sure.
Binadamu anapanga ila Mwenyezi Mungu anashoka.
Anashoka, sure.
Yes. Kwa hiyo leo Mwenyezi Mungu amempenda zaidi, amempenda sana, amemchukua. Unasemaje katika hali hiyo, ikiwa kama na wewe upo katika platform hiyo ya sanaa?
Kiukweli ni jambo la kusikitisha kwa sababu tumemwona hiyo ilikuwa ni operation 25, right? Na mi nimeangalia juzi tu na nilikuwa najua leo ndo anaingia. Kwa hiyo nimeangalia nini yake juzi, anasema ninajisikia vizuri, nimepona, ingawaje niko chini ya waangalizi wa madaktari, lakini nafurahi kwamba at least narudi nyumbani, maumivu tena sina. Kiukweli ni kitu cha kushangaza. Na ukija kuangalia episode zile alizokuwa anazielezea, sijui mara anaota, sijui visu, sijui nini. Yaani unaona kama panorama, yani kama ni kitu ambacho sicho cha kawaida. Yaani mtu amesha recover, then ghafla inakuwepo ni hivyo. Ukiangalia zile operation zake zilizopita, kiukweli zote zile zilikuwa anapona vizuri, baadaye sijui anaota mtu anamchana na kisu, sijui. I say, yani tusiongee mengi kwa sababu ameshatangulia mbele ya haki. Hakuna lolote linaloweza likafanyika. Umeona, aliyefufuka kwa sisi wa Kristo tunasema ni Yesu Kristo peke yake.
Yeah.
Sijaona mwanadamu mwingine, na sisi wote ni njia moja. Kwa hiyo apumzike kwa amani, ameteseka ingawaje ameondoka mdogo, lakini Mwenyezi Mungu ndo mjuvi zaidi.
Sana. Very sad. Yes.
Unaona, kwa mfano kama hata angeendelea alafu angeendelea kuumwa alafu ndio hivyo tena, yani kuna vitu vingi, yani ukiangalia unasema bora ameenda katika makazi ya milele, makazi ya Mwenyezi Mungu yenye upendo na amani, kwa sababu kule hakuna maumivu, hakuna kuumwa, hakuna kurogwa, hakuna sijui kuchawiwa, sijui kupigwa zongo, hakuna.
Akapumzika.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametoa, ndio aliomleta duniani, na Mwenyezi Mungu ametoa, jina lake lihimidiwe.
Jina lake milele.
Wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna ilaihi rajiun. Bibi Madara.
Inshallah.
Hakika unastahili na wewe kuwa mtu fulani. Anyway, tunamaliza maliza.
Unaniombea kuwa nani sasa? Unaniombea kuwa nani?
Mimi?
UDC unanitosha, sio? UDC hivi.
Hapo unajipakulia minyama. Unajipakulia minyama. Nakuambia uwe kigagula.
We ushindwe.
Of course UDC au katibu tarafa.
Okay.
Sio mbaya.
Yes.
Ndio mwanzo.
Yeah. Anyway, na tunamaliza maliza, tunakwenda ukingoni, japo stories zilikuwa tamu, zimebamba, zimekamata, zimeshika. Naamini hata nyinyi kwa watu wangu wa nguvu mnatufuatilia kwenye mitandao yenu ya kijamii, mtakuwa mmeenjoy sana sana kumwona huyu mrembo asiyechuja. So una dakika mbili tu tumzungumzie tunasema jemedali, brigadia,
Okay. Gwiji.
gwiji, mwanamke wa nguvu, mwanamke wa shoka, eh?
Nambari uno. Ewa.
Eh?
Sahihi kabisa.
Shabiki namba moja la tasnia zote nchini.
Sahihi. Na ni mwigizaji namba 1.
Unamjua? Good, unamjua nani?
SSH.
Aya, mzungumzie kwa dakika hizo mbili, kipindi cha utawala wake.
Kiukweli, ya kwa miaka hii hapa minne tunaelekea mitano, mama amefanya makubwa. Tukianzia kwenye sekta ya afya, ameboresha vitu vingi sana, amejenga hospitali nyingi sana, ameweka vifaa vingi sana. Yaani sijui nisemeje. Yaani huduma za mama na mtoto karibu kila kata, kila tarafa, ndo siseme. Haya, swala la kumtua mama ndoo kichwani. Mama kupitia waziri wake, waziri wetu sisi, Aweso. Yaani ni balaa, 100% wanasema maji mwa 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 99, yani hiyo tuseme moja tunawapa walimwengu. Tunakuja kumtua mama kuni. Tunataka mpaka ile 2025 tukishamaliza hii, then kuelekea 30 hakuna mtu, hakuna mwanamke ambaye anatumia kuni tena. Watu wote ni gesi. Gesi zimegaiwa nchi nzima. Utapata wapi mama ambaye anaweza kagawi? Rais gani?
Nani kama mama?
Ehe, Kenya tu pala ziwa.
Nani kama mama? Bwana DJ, kuna ile ngoma ile nani kama mama ile kuboost, eh?
Hakuna. You got it? Nani kama mama? Haya, tunakuja kwenye upande wa miradi. Miradi yote mikubwa. Unajua marais wengi walikuwa wakiingia hawaendelezi miradi walioikuta, wanaendeleza vitu vyao.
Bwana. Bwana, unajua hapo ni kukatisha mimi mwenyewe kile chuma kilivyodondoka nikasema mama ataweza kweli kuimalizia bwawa la Kisiju, barabara za mwendo kasi hizi, madaraja ya mama huyu hatopepesa.
Ndo kaweza sasa.
Mama kanijibu kivitendo.
Of course mama amejitofautisha kwa maana gani? Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amejitofautisha kwa maana kwamba yani ile ilikuwa hapa kazi tu, alivyosema na kazi iendelee. Ina maana kwamba aliyachukua yale yote hapa kazi tu akayafanikisha alivyomaliza. Sasa hii sasa mitano inayokuja ndo atafanya sasa vitu vyake, kwa sababu hivi vitu vingine vyote ashamaliza.
Anaendelea. Anyway,
Tukija kwenye upande wa sanaa, naomba nimalizie hapo.
malizia hapo.
Kiukweli kupitia yeye ni rais pekee nadhani katika bara la Afrika ndo amecheza filamu hii ya utalii Royal Tour.
Royal Tour, Royal Tour.
Royal Tour imeleta mafanikio makubwa sana sana sana, sio kwenye sanaa tu, hadi kwenye utalii.
Sana, Royal Tour sana.
Kupitia Mama Samia ameweza kufanya hivyo, mambo ya kuingia location.
Royal Tour hatari.
Rais unamwambia script anasoma, anaacha kula, anafuata ratiba ya nini ya director. Hey, sio jambo dogo. Kwa hiyo mama amejitanabaisha kwamba yeye ni gwiji katika vipengele vyote.
Royal Tour, Royal. Vyote.
Yaani yeye ni dokta, yeye yule ni mfanyabiashara, unajua hata kwenye uwezeshaji, yeye huyo kwenye wanafunzi, yeye tayari ni mwalimu, kwa sababu mikopo yani wanafunzi, I say mama hana deni.
Bwana hapa tutakesha. Tutakesha.
Tunasema kwamba mama hana deni,
Tukimzungumzia mama hapa tutakesha.
sisi ndio tuna deni.
Umeona eh?
Kwa hiyo all in all tunamalizia moja kwenye suala la demokrasia. Mama ni gwiji, amewapa kitu wanachokitaka.
Okay.
Nataka mihadhara, mikutano ya hadhara chap.
Tumalizie hapo hapo. Usidadavue. Tumalizie hapo hapo. Kwenye diplomasia mama amewapa kitu wanachokitaka.
Amewapa kitu wanachotaka.
Good enough. Good enough.
That's enough.
Bwana watu wangu, wakati najua wakati wangu tunakatisha hapa watu wangu tutasema da mbona unakatisha utamu na nini, lakini time hairuhusu kabisa kabisa.
Tutarudi.
Ila huyu bibie ni wangu, kwangu hana shida huyu. Nitamrejesha tena baada ya siku hizo, si ndio eh?
Kabisa.
Bwana, mimi nikupongeze sana kwa time yako uliochukua kunitembelea, kufika hapa kudunda dunda.
Big up
Nafikiri umeenjoy, umepigwa na IC, uliimisi muda mrefu IC.
sana sana.
Si unakaa wewe, si unakaa Kigamboni, kuna upepo tu, si upepo tu wa bahari.
Nakaa wapi? Sasa upepo ulipozaliwa ndo si original ile.
Bwana, mpaka wakati mwingine nipo pamoja na nyinyi.
One love.
Wala.